Karibu sana katika uwanja huu ambapo tunakwenda kushuhudia dakika 90 za mtanange wa ligi kuu ya NBC, Fountain Gate na Tanzania Prisons. Karibu Manyara. Timu zote mbili zinajongea katika pitch ya uwanja wa Kwaraa na timu zote mbili.
Wapenzi, wadau na mashabiki wa soka,
Hiki ni kikosi cha wenyeji Fountain Gate. Amos Charles Kadikilo alitoa pasi za mabao yote mawili mbele ya Prisons Sokoine jijini Mbeya. Mpesa anaanza nafasi ya Mwaituka leo. Mwaituka anakosekana kutokana na majeraha, hivyo anarejea Michael Ismail Mpesa katika kikosi hiki. Lakini Prisons ikishinda mabao 2-1 dhidi ya Mashujaa Februari 6, 2024 Sokoine pale. Wapo hapa kuhakikisha kwamba wanachagiza. Huyu ni Amani Josia. Karibu sana Tanzanite Kwaraa Stadium. Karibu sana, hii ni ligi kuu ya NBC. Fountain Gate dhidi ya Tanzania Prisons Jela Jela. Je, kutakuwa na kipi ambacho tutakishuhudia leo katika mchezo huu? Tusubiri na kuona mambo ambavyo yatakuwa. Wanategeana vizuri, inawekwa tena kwenye njia. Amos Charles Kadikilo wanajiweka salama Tanzania Prisons. Cheza heda ile, Kihimbo yuko ndani ya box, lakini pia Mwihambi. Ilikuwa ni vita ya man to man na wanasisitizana jambo Mbisa pamoja na Mwihambi. Kihimbwa anaonesha kuwataka sana waajiri wake wa zamani. Yuko Fountain Gate akiwa ametokea Prisons. Mpira mrefu ameuanzisha, anapita naye Edgar William, lakini yuko pale Michael Ismail Mpesa. Salem Kihimbwa anafunika mkwaju wa penalty. Mwamuzi Kihimbwa amechezewa ndivyo sivyo, wanapata penalty ya Fountain Gate. Mpira ukabaki kwa Michael Ismail na akaufikia Kihimbwa, lakini ikawa ni mchezo ambao alichezewa. Yes, Michael Ismail Mpesa aliukosa mpira hapa, akamcheza Salum Ramadhani Kihimbwa na hakuwa na iana. Mwamuzi akasema hii nimeiona, umemnasa Kihimbwa. Kadikilo
goli la kwanza linafungwa na mchezaji jezi nambari 3 mgongoni, Amos Charles Kadikilo.
anayepata faida ya kujua mipaka katika eneo hili ni yule mwenyeji wa mchezo Fountain Gate, mwenye kuelewa vizuri uwanja wa Kwaraa, lakini wepesi akaufanya Amos Charles Kadikilo. Bao lake la kwanza msimu huu, mchango wa mabao matatu akiwa na assist mbili. Ni faida kubwa sana, analiinua benchi la Fountain Gate kwenye kilele cha furaha. Amos Charles Kadikilo. Tenjel Bano Juma, moja kati ya vijana wenye uwezo mkubwa sana katika eneo la kati kwenye ulinzi. Cheza ndivyo sivyo, Lambert Charles Sabianka. Prisons kwenye umiliki wa mpira huu, je, atapata anachokitaka katika nyakati hizi? Wako ndani ya box. Mwamuzi anasemaje? Boli iendelee. Kuna kinachoshtua, boli iendelee.
Anaingia jezi nambari 24 Kasim Shaban Haruna.
Hapa Tarik Abdallah Simba alikontrol mpira huu, alidondoka mwenyewe, hapakuwa na obstacle ambayo. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika.
Kipindi cha kwanza kimemalizika, matokeo Fountain Gate Football Club 1, Tanzania Prisons 0.
Taharuki kwa mchezaji wa Tanzania Prisons Amade Momade, na kadi ya njano iko mkononi mwa mwamuzi Lambert Charles Bianca aliwahi kutuliza wimbi lile, wakati Fountain Gate wakiendelea kutetea bao ambalo wanalo na pengine kama anaweza ongeze zaidi. Karibu sana, ni safari ya dakika 45 kukamilisha dakika 90. Hizi ni 45 za kipindi cha pili. Uko nami Gwa Lugano Mwaka Lobo. Fountain Gate ni wenyeji wa mchezo, Prisons ni wageni. Nakaa vizuri Vedastus. Haikuwa foul kama ambavyo pengine ilishia. Haya, goalkeeper anajaribu kujipima uwezo wa kugadi mpira. Jaribu baya sana lile, siamini kama Moyo wake una amani mpaka wakati huu. Mhilu iko mkononi, kadi nyingine ya njano hii, very aggressive. Made Momade anachukua kadi ya njano, lakini pia Lamba Chasa Bianca na kadi ya njano, zikiwa na mchezo mmoja nyuma ya Fountain. Hapa ndipo ambapo Musa George Mbisa alikuwa anajaribu, je, yaliyomo yamo, lakini malaika wa heri akawa upande wake, alitoka salama kwenye hili. Edgar William Mwampagama amekwenda kuchezewa ndivyo sivyo, na kadi ni kama anajisearch mwamuzi pia. Yes, anatoa yellow, anaonyeshwa kadi ya njano ni Mhilu. Ameni, huu ni Segeja. Segeja alishuka chini kwenda kukaba, lakini alikuwa ameenda ni kuitafuta yellow card katika mazingira haya. Kadi za njano tatu kwa upande wa Tanzania Prisons. Sabianka Momade, Amos Charles Kadikilo, ingiza mpira ule inakwenda nje. Oh, imekaa kwenye kamba. Mwamuzi anasema hapana, weka pale, ni free kick. Wanauliza nini Fountain Gate? Walikuwa wameshajipa hesabu ya bao la pili. Mpira ulichezwa ule, chezwa vipi? Mwamuzi akasema hapana. Haya, anafanya flow Tanzania Prisons. Segeja iko ndani ya box, anaweka chini. Mwamuzi anasema hapana, hiyo ni goal kick. Hakuna maajabu hapo. Chanongo alifro, nyota wa zamani wa Pamba, kwenda kupambana hii. Muona pa kuweka pasi ndefu, William Edgar William anakamata mpira ule, golikipa Musa George Mbisa aipate wapi tena nafasi kama ile, top scorer championship msimu uliopita. Edgar William Mwampangama ameshindwa kufanya kitu na ametafutwa wao sasa. Hata hivyo wako salama. Mpira kwenye umiliki wa Fountain, wanatafuta nini? Ameitokea Mtenje Albano Juma ndani ya box, amebaki chini. Mtenje Albano hajafanikiwa kwenye move yake ile. Marco Gerard ameanzishiwa mpira ule, Mtenje Albano Juma, na namna kulikuwa na contact, lakini alikuwa ni mazingira ambayo alikuwa anatengeneza Mtenje Albano Juma akijua kabisa mpira uko mbali na amebaki chini. Control nzuri sana, lakini wamefanikiwa kukaa imara Tanzania Prisons. Oh, Rabona pass, my goodness, nzuri ile, na mali bado ni ya Fountain Gate. Taifa wanapoteza. Cheza Rabona pass ile na ikatiki, si ya kila mtu, huyo ni kurandana. Ipata hapa, akamwambia chukua hiyo, na ikatiki bwana. Akarejeshewa tena mpira ule akaupata, ila yeye ndio aliyeharibu. Ila unarushwa na kadi ya njano inatoka kwa Kongwe Kevin Sabato pamoja na Amos Charles Kadikilo. Alama tatu zinabaki Tanzanite Kwaraa Stadium. Ni muhimu mno zikiwapeleka Fountain Gate nafasi ya 8 kwenye msimamo wa meza ya ligi kuu ya NBC.
Dakika 90 zimekamilika.
Hayupo katika wakati mzuri, amerejea vibaya Musa George Mbisa.
Matokeo ya mchezo: Fountain Gate 1, Tanzania Prison 0.
Mara ya mwisho akiwa langoni walipata ushindi, lakini baada ya kukosa mechi nne anarudi katika mchezo huu. Ni ligi kuu ya NBC 2024-25. Ulikuwa ni wakati wangu kwa Lugano mwaka Lobo, dakika 90 timilifu. Fountain Gate 1, Tanzania Prisons 0. Mpaka wakati mwingine.